Sisi tunahitaji Chagamba, ushanisoma vitu kama hivi tukubali. Umeona? So vitu kama hivi unashindwa kukubali, hatujengi. Umeona? Kama unahitaji kusifia chako hata kama kina umong'onyoko ni hatari, basi akina Paulo Scholes mpaka leo asingekuwa anaikosoa Manchester United, lakini wanaikosoa Manchester United na wamecheza na vitovu vyao vipo pale, kwa sababu hali halisi wanaiona. Sasa kama uhitaji kabisa kuongelea timu ambayo unaiona kabisa ni yangu inaniuma inaenda shimoni, sasa unataka uiongelee kipindi gani? Inafika hatua unaona kabisa kama uongozi wa Simba haupo pamoja, bosi anaenda kuongelea mambo ya Simba kwenye Insta Live. Chagamba, ni kweli?
Miraji mara moja Benchika, naona uko kwenye uzi Visit Tanzania.
Katika moja na mbili Fred Vunja Bei alitulia sana kutengeneza uzi wa Simba. Hii jezi alitengeneza sana.
Imedumu.
Hata ukiangalia hata kitambaa chake. Naipenda sana hii jezi sana sana, naipenda sana hii jezi. Ina historia kubwa sana kwangu hii jezi.
Miraji ina historia kubwa eh?
Sana.
Miraji, toka tunakutana jana tukazungumzia mchezo wa Simba, leo hii tuna Yanga. Mchezo wa jana magoli matatu katika hali ya hewa ambayo haikuwa rafiki sana, lakini Young Africa wanatoka na ushindi wa goli 3.
Ndio.
Kwanza inamaanisha nini kwa Young Africa?
Cha kwanza kinachowamaanisha kusimamia malengo yao walijiwekea, kwa sababu bingwa mzuri Chagamba ni yule ambao unashinda bila kumsikilizia mwenzako. Kwa hiyo Yanga anafanya majukumu yake kushinda bila kumsikilizia mtu wa chini au wa chini zaidi. Ushanaelewa? Lakini kama unafungwa au unasuluhu, lazima umsikilizie mtu ambaye anakukimbiza. Lakini wewe kama unaua au unalala vizuri tu, inyeshe mvua, inyeshe jua, wewe unalala tu. Chumba chako hakina joto wala hakina baridi sana, wastani. Usingizi wala baridi sana, wastani, unalala tu yani.
Chumba kina joto, wewe unalala.
Sijui unanielewa, ndio kitu ambacho anachokifanya Yanga. Yanga anafanya kitu ambacho mashabiki wake ndio kitu ambacho anachokihitaji, kwa sababu furaha mshabiki ni matokeo tu mazuri. Ushasoma, ndio faida yake.
Hakuna uchawi mwingine.
Hakuna uchawi mwingine. Umeona, lakini mambo moja mbili tatu au ni mambo ya viongozi. Ushanielewa, viongozi wanafanya majukumu yao, umeona pale juu. Umeona hata wachezaji wakiwa uwanjani wanapata hamasa Chagamba. Pale juu unaona wazazi wako wote, ndugu zako wote. Sijui unanielewa Chagamba. Alafu unaambiwa bwana Chagamba, hii mechi unatakiwa ushinde.
Huku uwanja umejaa
Unafikiri unajisikia furaha kiasi gani? Unapambana mbele ya mzazi.
mbele ya mzazi.
Unaona, ukiangalia katika wachezaji, umeona kiongozi wao wote wapo juu pale, Arafati yupo juu, Engineer yupo juu, wachezaji wanajitoa wanapambana. Ukiangalia uwanja sio rafiki, uwanja umetunyima vitu vingi sana, lakini kwa split ya Yanga uwanja rafiki. Umeona?
Yaani uwanja haukuwa rafiki, lakini kwa spirit ya timu ya Yanga.
Haukuwa rafiki. Kwa split walikopo nao Yanga uwanja ni rafiki. Ushanaelewa? Ukiangalia staili yao waliocheza kama 4-4-2, lakini jinsi wanavyoondoka nyuma wanabaki watatu. Ushanaelewa? Kwa hiyo bwana Chagamba, tusiongopeane, tunatakiwa tuongee ukweli. Yanga wana spirit kubwa sana wanapokuwa nyumbani mpaka wanapokuwa ugenini. Kwa mazingira ya jana uwanja, Yanga kustahili kushinda goli 3.
Kwa mazingira ya jana uwanja
Kwa mazingira ya jana uwanja, Yanga kustahili kufunga goli mzuri kama zile, kwa sababu ni magoli mazuri. Unaona, na mimi nilisema hawa maseka wengine tuwape muda kuvijua viwanja na kujua staili. Umeona ile timu waliokuwepo ya uchezaji wao wanachezaje.
wanachezaje?
Naye mwenyewe anaongeza vitu vyake, kitu kikubwa unakiona. Umeona, angalia. Lakini Yanga wameona Simba haina uongozi. Yaani na wachezaji wazuri haina uongozi. Yaani kama msanii anaimba sana lakini uongozi hana. Hawezi kuwa msanii bora.
Hauwezi kuhit.
Shanaelewa, angalia pale kati Yanga wanavyotawala mpira. Umeona wakiondoka Yanga nyuma wanabaki watatu, ndani wanaingia kama watu watano, mbele wanasogea tena watu watatu. Umeona mbele wanamkuta Mzize kama sio Maxi au mbele wapo wengi, nyuma wapo wengi, kati wapo wengi. Wakirudi hao wakati wanarudi tena. Shansoma Joyce Lomalisa unamkuta anarudi kwenye engo yake mapema sana, anaongezeka sasa, anarudi kwenye 4-4-2. Dickson anaenda pembeni, kati Zawadi nani Gift anatuka pale na Baka. Huku Lomalisa. Wakiondoka nyuma wanabaki watatu. Umeona kati wanakopo watano, mbele tena wanakopo kama watatu. Lomalisa akiongezeka mbele wanazidi kuwa wanne. Maana umeona kama Lomalisa hajafika mbele hapa kati wanakopo watano. Akizidi mbele wanakuwa wanne, kati wanne. Yaani unaona kabisa staili jinsi wanavyocheza Yanga. Usije unaelewa, wanakuwa wengi kati. Umeona wanakuwa wengi mbele, wanakuwa wengi nyuma. Wakiondoka kati unakuta wengi, unamkuta pale kati. Wakizidi mbele kuondoka, Joyce Lomalisa anaenda kuongeza wingi. Alafu hapa chini watu wawili wanakuwa waondoke. Ushanaelewa, unamkuta Mkude aondoke, unamkuta Lydia Aucho aondoke. Nyuma kuna watatu, maana yake kuna watu hawa watano katika safu ya ulinzi. Angalia mbele wanaondoka tena watu wangapi? Wanaondoka tena watu wangapi? Wanne. Ushanaelewa? Kwa hiyo maana yake unaona kabisa kati unakupo wakiwa wanaondoka Kati wawili lazima wabaki. Umeona, kusubiri katika ile mipira na kuja kustukiza kurudisheni mashambulizi au wakipitwa kuongeza wingi kwenye ukabaji, kwa sababu huyo mmoja kashaondoka, hatujui atarudi muda gani.
kule kule,
Kwa hiyo tunapokupa watu watano lazima tuwe salama, kwa sababu hata nyinyi mkija mwezi mkaja zaidi ya watu watano au mwezi mkaja watu wanne, hata counter attack mnavyotumia mtakuja aidha watatu au wanne, sisi tupo watano, akianza mmoja wanne, kila mtu anaondoka na wake. Ni ile ile.
Ni ile ile.
Ile ile. Sisi tumeonyeshwa hapa Champions League. Tumeonyeshwa hapo Champions League. Umeona? Yaani kikubwa unatakiwa umpe pongezi nani? So anaweza kuka mfumo gani anapokosa Aucho, timu inacheza kwa namba kubwa, anatumia mfumo gani timu inavyokupa na Aucho inacheza kwenye namba kubwa. Ushansoma split, umeona, na mifumo ya kocha. Tunamkosa Aucho, tunaenda kucheza na timu ambayo ni hatari sana kupishana. Tunatakiwa tuwashambulie kwenye kustukiza. Anaweka mifumo yake. Tunakaba, tunashambulia kwenye kustukiza. Haitengenezi nafasi.
Ametengeneza nyingi.
Tengeneza. Mwangalie Mzize. Umeona? Tumeongea sana kuhusu Mzize. Anasikia. Mwangalie sasa hivi anavyokuja Mzize. Umeona? Toka mchezo wa mwisho ule wa Mamelodi, angalia michezo yote iliyofuata. Mzize anacheza kwenye namba kubwa sana. Ushansoma kama haja assist kama anafunga. Unamwona kabisa yeye yale makosa yake anayafanyia kazi kwa muda mwafaka, yani kwa muda mfupi sana. Maanake hivi vitu cha gamba tunavyoviongea wanatusikiliza. Angalia sasa hivi Mzize anaenda kwa assist, umeona pasi mbili, angalia mechi aliyocheza na nani ya chuma, umeona akapiga pasi moja tu nani, sijui unanielewa, kwa makini tule kapiga off target. Sijui unanielewa. Kwa hiyo unamuona kabisa Mzize anabadilika. Umeona kwenye spidi na mpaka kwenye utulivu. Kwa hiyo